Samahani dada, naitwa Alex. Mimi ni maskini sana. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha fedha.
Jamani, rudia tena, sijakusikia vizuri, maana naona kama unanichekesha.
Jina langu ni Alex. Mimi ni maskini na hapa nilipo nina njaa kali sana. Naomba unipatie pesa ili niweze kupata hata chakula cha mchana.
Hata mimi jina langu ni cha usiku. Ni nani alikuambia kuwa mimi nina pesa? Ni nani amekutuma? Ni nani amekutuma kwangu akakwambia mimi nina pesa?
Ukweli ni kwamba mimi ni maskini sana na pia nina njaa kwa sababu sijala tangu asubuhi.
Yaani wewe unanifurahisha kweli, umeacha matajiri kule barabarani wanaendesha magari ya kifahari, unanitafuta mimi ninayetumia usafiri wa asili. Au umeona nikibadilisha gia hapa?
Hapana dada, unatembea kwa miguu, lakini kama umebarikiwa kuwa na chochote, naomba unisaidie, nina njaa.
Unamaanisha nini ukisema una njaa? Kwani huna dini?
Dini ninayo.
Sasa kama una dini unashindwa nini kufunga? Sasa hivi ni saa 7 mchana unalalamika una njaa. Kwani huwezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula?
Naweza, lakini.
Lakini nini? Ngoja nikwambie kitu wewe mwanaume. Siwezi kukupa chochote kwa sababu naona unataka kuchukua nafasi ya mwanamke kwa nguvu, na mimi siwezi kukubali uchukue nafasi yangu kirahisi hivyo.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Tuliambiwa kuwa mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu, na ndio maana sisi wanawake tunawaomba mpaka hela za nauli wanaume, kwa sababu nyie ni watafutaji.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nataka kuzaa kwa uchungu, sio?
Ndiyo maana yake. Kama hutaki kufanya kazi, unataka tu kuomba hela, si bora uolewe uzae kwa uchungu ili wewe unapewa pesa za matumizi.
Sasa dada, matusi yote hayo ni ya nini? Kama hauna hela si useme tu sina hela, kuliko kunipotezea muda wangu.
Eti unanipotezea muda? Kwani nilikuita wewe? Ulionifuata ndio unanipotezea muda wangu, na sio kwamba sina hela. Hela ninayo, lakini sikupi.
Sasa kama ulikuwa unajua huwezi kunisaidia, si ungeniambia tu mapema niende? Basi naomba hata jero ya nauli nirudi nyumbani.
Nimeshasema sitoi hata mia yangu kumpa mwanaume mwenye nguvu za kufanya kazi.
Kwa nini?
Usipende vya bure, mtoto wa kiume, utaolewa shauri yako mjini hapa.